Na mtazamaji wa CHAWAMATA TV, nyuma yangu ni jengo la ofisi la Umoja wa Wafanyakazi wa Malori hapa nchini, ikiwa namaanisha CHAWAMATA, ambapo lengo na nia sisi kama CHAWAMATA TV kufika mahali hapa ni kuja kujua mambo mbalimbali ya kimkataba, ambapo segment ya kwanza tutakuwa tunapiga story pamoja na madereva, alafu segment ya pili tutakuwa na afisa sheria wa CHAWAMATA. Ni kuombe tu usikivu wako na muendelezo wa kuangalia kipindi chetu. Watanzania wanaweza kufahamu kama nani?
Nanifahamu kama Joel Aaron Sanga,
Unajishughulisha na kazi gani?
ni dereva wa malori.
Gani muhimu ambavyo mnazingatia wakati mnaandaa mkataba?
Mkataba unaandaliwa baada ya mwanasheria na mwajiri, alafu zeni nakuja naletewa mimi kama mwajiriwa. Nikishaletewa ni usome ule mkataba, nikishausoma vipengele nikivielewa ndo natakiwa ni usaini. Yeah.
Binafsi yako naamini una mkataba.
Ndio.
Inakupea faida gani wewe ukiwa kama mwajiriwa mkataba?
Kwanza mkataba mimi unanipa faida kwamba najua kwamba nilipoajiriwa sehemu husika napoenda kufanya kazi, muda wa kuingia kazini na kutoka, masaa, mshahara nitakaolipwa, stahiki zangu za likizo na baadhi ya vitu vingine.
Hivyo vitu sasa ndo tunavihitaji, sababu wewe una mkataba.
Ni ina vipengele vingi kwa sababu tukianza kuiongea hapa itakuwa, kwa sababu unaweza pewa hata peji 3 au 4 usome mule.
Tuwezeshia hata vitatu unavyovikumbuka.
Ninavyovikumbuka ni mshahara wangu naolipwa, muda wa kuingia kazini, masaa yale, muda wa kuingia au kutoka, masaa yanayozidi natakiwa nilipwe kiasi gani overtime, na likizo kwa mwaka ni ile likizo mara moja au mara mbili, mule lazima iandikwe. Na navyoenda likizo kuna mawili pale, kuna uamuzi uuze likizo au usiuze likizo. Kwa hiyo ni vitu vingi ambavyo vilivyoandikwa pale na utakapovisoma ili wewe uweze kuvielewa.
Faida ambazo unazipata kutokana na mkataba.
Faida ninayoipata kutokana na mkataba, ya kwanza, nikishajaza ile mkataba siwezi kufukuzwa kazi, yani kiolelele, yani kizembe.
Kaka, habari yako?
Habari yangu salama kabisa bwana.
Watanzania wanaweza kufahamu kama nani?
Kwa majina naitwa Mohamed Mashaka Balama.
Unajishughulisha na kazi gani?
Kazi yangu ni dereva wa malori, magari makubwa.
Una mkataba na mabosi wako?
Mabosi wangu mkataba ushakunipa ni saini, lakini sijawahi kuusoma.
Nijua ni vipengele gani muhimu ambavyo unatakiwa upitie kabla hujasaini mkataba wowote?
Sivijui sababu sijawahi kupewa ni saini na sijawahi kupewa elimu na HR. HR anakupa tu mkataba saini, nenda kazini.
Ni kwa muda gani umefanya kazi?
Kazi imefanya mwaka mmoja na miezi mitatu.
Maslahi yako,
Maslahi yangu bwana kwa jumla ni mabaya kwa sababu mshahara mnaingiziwa kwenye simu, sio benki. Alafu muingiziwe kwa wakati. Ukipata matatizo baada ya wiki tu uingiziwe mshahara.
wito wako kwa mabosi.
Mabosi wangu wanasema hivi, wao wanapenda kuongea na wafanyakazi wake kwa vikao vya siri, wakati sio wanategemea tu HR. Wanakuja kwa maeneo ya kazi, wanaita madereva wao, wanaongea nao kuhusu maslahi ya tajiri na maslahi ya wafanyakazi. Sio wanaongea na HR peke yao tu ofisini.
Leo umepata kipaza sauti, unawaambia nini hao maajiri wenu ambao wanaajiri nyinyi?
Waajiri wetu tunasema hivi, wasipende kukandamiza, sisi pia ni binadamu kama wao. Wapenda sisi tupate kidogo na wao wapate kidogo. Sio wanapata tu wao, pia na wao HR wanapenda kukandamiza sisi madereva. Madereva hatupewi haki zetu za msingi. Ukidai haki zetu za msingi unafutwa kazi, wenyewe mafunguo. Kama mimi sasa hivi gari nishanyang'anywa mafunguo. Nilipewa gari mafuta machache na lalamika mafuta machache, wazamisha kupita short za mafuta ambazo mafuta ambayo hayatoshi, kilalamika wanaonyesha gari. Mpaka sasa sina kazi sababu ya kudai mafuta. Na nilipewa short ambayo ya mafuta ambayo hata mimi pia ningewaambia short hii tufuatilie kukutana na wao, wanakataa.
Unafikiri ni vitu gani ambavyo unatakiwa ufanyiwe kabla hujafukuzwa kazi?
Mimi nafikiri wao wenyewe waangalie matajiri. Madereva wapende kukaa nao vikao vya siri na madereva matajiri kama matajiri. Atume watu ambao binafsi wa kwake yeye kuachana HR. Wapende kufuatilia utendaji wa kazi madereva wake wanafanya kazi vipi kwa ugumu gani ili waelekezwe. Angalau matajiri madereva wapate haki kidogo, angalau maslahi hata yenye kutia tija ya kufanya kazi. Sio kazi tu dereva anafanya kazi maslahi madogo kila siku, kila siku mara vikao, mara yani chungu mzima ni shida tu.
Wito wako kwa serikali sasa ambao
Serikali nayo pia iangalie mikataba, madereva wafuatilie, hao watu wafuatilie mikataba, wafanye wapite kwa kampuni, wao wafuatilie madereva wafike njiani, madereva wasimamishe magari, waulizie bana dereva na mkataba uliopewa. Sababu mkataba ngao upewe dereva unao nyumbani. Dereva basi dereva ateme na mkataba wake bana nilipewa huu hapa, umeuelewa. Sasa hata serikali itaulizii njiani madereva waulize bana mkataba ushakupewa hakuna. Imekaa kimya tu, haitusaidii kwa ujumla. Nilikuwa yeye pia ifuatilie kitengo hicho, madereva tupate haki. Mbona tunaumia sana na familia na wajukuu na nini watakuwa wasome huko.
Kwa Kwenye vipengele muhimu ambavyo viko kwenye mkataba, kuna masuala ya afya ukipata shida. Kama unafanya kazi bila mkataba, siku ukija kupata shida ya kiafya, ni vipi wanakusaidia?
Hata pia bima ya afya unaambiwa utapewa, lakini hamna kitu. Umefanya kazi mwaka mmoja miezi mitatu, sio kupewa bima ya afya wala hata nini, lakini kadi hata moja sio kupewa bima ya afya.
Salumu Isa ni dereva wa magari makubwa.
Umefanya kazi kwa muda gani?
Mimi sasa hivi katika tasnia hii ya udereva na zaidi ya miaka 20 au 23.
Kwa sasa unapatikana wapi?
Mimi naishi Kimara ila nafanya kazi kwenye kampuni moja inaitwa Specialized.
Una mkataba?
Mkataba mimi nao.
Unahisi mkataba una muhimu gani kwa mwajiriwa?
Mkataba kwa mwajiriwa una umuhimu kwa sababu ule ni kama vile mnafunga makubaliano baina ya wewe na mwajiriwa.
Kabla hujasaini mkataba una vipengele gani ambavyo muhimu unavizingatia?
Pale katika kusaini mkataba lazima uangalie kwanza amount ambayo ni mshahara. Mshahara uko kiasi gani? Alafu kitu cha pili unatakiwa utizame vipengele, je, unaweza ukaendana navyo au huwezi kuendana navyo. Kitu cha tatu ni kuangalia, je, kuna masuala ya afya nini nini, labda kama kuna bima afya umo kwenye huo mkataba uangalie vitu vingi. Mikataba mingine unaweza kukuta hivyo vitu hakuna, au unawezekana kujichangia mwenyewe.
Unahisi wapi mkataba iboreshwe kama kuna changamoto au wapi imefaulu mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa?
Mkataba kufaulu hapo ni kuongezwa tu mshahara na kuboresha vitu vingine ambavyo haviwezi kumbana sana dereva, masaa ya kazi, kwa sababu masaa ya kazi sasa hivi watu wanafanya kazi kama punda. Mtu anafanya kazi masaa 48 bila kupumzika. Lakini mkataba ukiufuata jinsi ulivyo na ukiwa unahitajika, basi mnaweza ukafanya kwa masaa yale yale. Lakini kwa masaa ambayo sasa hivi matajiri wetu hawawezi kuzingatia hilo kwa gari ambazo zinazunguka local au export za kwenda nje ya nchi kwa kuchukua mzigo kutoka ndani. Lakini mizigo ya transit afadhali wenzetu anaweza akatoka hapa akasimama sehemu fulani akakaa akapumzika kwa muda wake ambao amepangiwa.
Wito wako sasa kwa mabosi au serikali?
Serikali atakuwa ipitie mikataba katika makampuni, kwa sababu watu wengi wanaishi hawajui wanavyobanwa na hii mikataba. Mkataba unaweza ukambana mwajiriwa, lakini vipengele, kwa sababu ya sisi elimu yenyewe hatuna, madereva wengi, yani asilimia kubwa madereva wengi hatuna elimu. Elimu tulionao ni ya kawaida tu ya msingi ya kujua kwamba hapa niandike jina langu na kila kitu. Lakini tungekuwa tunajua elimu, tungekuwa tunafahamu kwamba umuhimu wa mkataba, kama kuna madereva wenzetu wa Zambia wapi wale wanaokomaa kuangalia mikataba, tungekuwa tumefika mbali kwa Tanzania hii.
Tanzania unaweza kufahamu kama nani?
Mi naitwa Musa Juma Magoti.
Unajishughulisha na shughuli gani?
Mimi ni driver, ni dereva malori, magari makubwa.
Unafanya kwa muda gani?
Kwenye taasisi ya kidereva mimi ni dereva wa muda na tangu mwaka 2013 kwenye malori.
Una miaka kama 13.
Ndio.
Umeshawahi saini mkataba?
Kiukweli mikataba tunaosaini inakuwa ni ile mikataba, ndio tunasaini mikataba, lakini mara nyingi nakuta ni mikataba ambayo haifuati utaratibu, haifuati sheria zile zinazokuwa zimetolewa na serikali.
Hauna sehemu ya kwenda kulalamikia kwamba mikataba ambayo tunasaini sisi kama madereva inakuwa haijafuata protocol zile ambazo serikali imeziwekea?
Mara nyingi kama madereva waga tunatoa malalamiko kwenye vyombo vya habari kwamba serikali iliangalie hili kwenye sekta binafsi, mikataba tunaopewa sio rafiki. Pale tunapokuwa tunaingia mikataba na waajiri wetu, kwanza mikataba yenyewe imeegemea sana upande mmoja ambao ni upande wa waajiri. Kwa hiyo unakuta madereva sisi inakuja tu ni ile hatua za mwisho, unaambiwa njoo usome mkataba usaini.
Na endapo ukishausoma huo mkataba, vile vipengele ambavyo vinakuwepo ndani ya mkataba unadhani vinazingatiwa na waajiri wenu?
Mara nyingi havizingatiwi.
Mnachukua hatua gani kama nyinyi madereva ambao waajiriwa sasa?
Mara nyingi tunaleta malalamiko kwenye ofisi kama ofisi yetu ya CHAWAMATA kulalamika kwamba CHAWAMATA kwa kushirikiana na serikali jaribu kufuatia hili swala ili at least tupate na sisi haki zetu kama madereva.
Leo CHAWAMATA TV imekufikia, unatoa wito gani kwa serikali kupitia CHAWAMATA?
Sisi kama madereva ombi letu ni lile lile, tunaendelea kusisitiza chama cha madereva CHAWAMATA kiendelee kufuatilia hili swala kwa kushirikiana na serikali, na sisi tuwe kama madereva walioko serikalini. Maana madereva walioko serikalini kidogo haki zao zinafuatwa kuliko sisi ambao tuko sekta binafsi.
Mtazamaji wangu wa CHAWAMATA TV, kama nilivyokuahidi kuwa nitakutana na afisa sheria wa taasisi ya wafanyakazi wa malori Nikimaanisha CHAWAMATA. Nipo naye hapa, twende moja kwa moja tukajuzane mambo mbalimbali ambayo atakwenda kutuambia, hususa ni ya kimikataba.
Naitwa Jimmy Mkeni, ni afisa sheria wa chama cha wafanyakazi wa malori Tanzania, kwa kifupi naitwa CHAWAMATA.
Tunaenda moja kwa moja, atakwenda kutujuza nini maana ya mkataba, maana kumekuwa na sitofahamu, watu hawajui mkataba ni nini na kwa nini ni lazima mwajiliwa huwe na mkataba na mwajiri huwe na mkataba na mwajiliwa wako. Moja kwa moja, ndugu mheshimiwa afisa wa sheria hapa CHAWAMATA, tuombe tueleze nini maana ya mkataba.
Mkataba ni makubaliano ya hiari ya pande mbili au zaidi ambayo umebeba ahadi au seti ya ahadi ambapo sheria ina lengo ya kulazimisha itekelezwe.
Kuna aina ngapi za mikataba?
Kuna mikataba ya aina tatu. Kuna mkataba wa kazi maalum, pia upo mkataba usio na kikomo, alafu una mkataba wa muda maalum ambapo huu ni kwa ajili ya kada ya viongozi na wataalamu. Hizo ndio aina tatu za mikataba: mkataba wa kazi maalum, mkataba usio na kikomo, lakini pia mkataba wa muda maalum.
Ni nani ambaye ana mamlaka kati ya mwajiri na mwajiriwa kuandaa mkataba?
Kimsingi mkataba unaandaliwa na pande hizo mbili au zaidi kama nilivyozungumza, ili kuweka hayo seti ya hayo maneno wanayotaka, wanayokubaliana kwamba haya ndiyo yatekelezwe katika mkataba wa kwetu. Kwa hiyo mkataba unaandaliwa na pande zote mbili au zaidi.
Wakati wa uandaaji wa mkataba ni vitu gani muhimu vya kuvizingatia?
Kwanza, kitu cha kwanza ni utashi. Utashi kwa maana ya uhiari ya hao watu wanaotaka kuingia mkataba. Alafu eneo la pili ni uwezo, kwamba ni watu gani wana uwezo wa kuingia huo mkataba wenyewe unaotaka kuingia. Lakini pia na hayo makubaliano. Eneo la tatu ni hayo makubaliano au hilo jambo wanaloingia kwenye mkataba liwe linakubalika kisheria.
Je, endapo itatokea mmoja kati yao akakiuka ile misingi ya mkataba ambao wameingia, ni sehemu gani ambayo wanaweza kwenda kutatuliwa shida zao?
Upande wa kwetu sisi vyama vya wafanyakazi tunaongozwa na sheria hii ya ajira. Sheria ni sura namba 366 ndio inatuongoza kwamba ni eneo gani tunaweza kwenda kwa ajili ya kama kumetokea mgongano au kuvunjika kwa mkataba. Eneo la kwanza ambalo tunaanza nalo ni imetengenezwa au imeundwa tume ya usuluhishi na uamuzi, ambapo ndio eneo la kwanza tunapokwenda kwa ajili ya kusuluhishwa kama ni jambo la kusuluhishwa. Baada ya hiyo ndio hatua ya awali, baada ya kuwa kama swala la mkataba limeleta mkanganyiko ama kutokuelewana baina ya pande zote mbili.
Sasa mara baada ya kuingia kwenye mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa, unadhani ni kuna umuhimu gani sasa mwajiri na mwajiriwa kuingia kufanya hii donesha ya mkataba?
Niweke vizuri hapo. Kwa mujibu wa sheria hii ya mikataba sura ya 345 imeelekeza kwamba kifungu cha 10 kinasema makubaliano yoyote ni mkataba. Sasa makubaliano yote ni mkataba kwa misingi ya kwamba hicho mnachokubaliana, ili mradi hakivunji sheria nyingine, ni mkataba. Lakini inapendekezwa zaidi kwamba makubaliano haya yawe kwa maandishi, ili pande zinaposigana ziwe na ushahidi wa kwamba hiki na hiki tulikubaliana kwa maandishi haya.
Mkataba unamruhusu mwajiri kumvunjia mkataba mwajiriwa wake kwa kutokana na vigezo gani?
Pande zote ziwe mbili au tatu zinaweza zikavunja mkataba kutokana na vifungu walivyokubaliana navyo vilivyokuwepo ndani ya mkataba. Lakini pale ambapo pamekosekana kifungu, basi tafsiri sahihi sasa inakwenda kupatikana kwenye tume hiyo ya usuluhishi na uamuzi ama kwenye mahakama kuu division ya kazi.
Kama kuna kifungu ambacho hakipo lakini limetokea jambo la kuvunjwa kwa mkataba au kuvunjika kwa mkataba ambapo kila upande unaona uko sahihi, basi ili kupata tafsiri sahihi ndio watu wanakimbia kwenye kazi, wanakimbilia kwenye mabaraza hayo ambayo ni Tume ya Usuluhishi na Uamuzi, na hatua nyingine ni kwenye Mahakama Kuu Division ya Kazi kwa ajili ya kupata tafsiri ya hicho ambacho kimesababisha kuvunjika kwa mkataba.
Kuna baadhi ya waajiriwa wameingia au kuna baadhi ya wafanyakazi wanafanya kazi pasipokuwa na mikataba. Mkiwa kama nyinyi ni wataalamu wa sheria, unawaambiaje watu kama hao, unawasaidiaje sasa walishaanza kufanya kazi na hawana mkataba?
Sheria ya ajira imeelekeza wazi kabisa na kifungu cha 15 cha sheria ya ajira hii namba 6 mwaka 2004 kimetoa maelekezo kwamba pale mtu tu anapoanza ajira lazima apewe mkataba ambao utakuwa umekusanya data zake, kwamba jina lake ni nani, anaishi wapi, kazi zake ni nini, na shughuli gani atakwenda kuifanya. Kwa hiyo ni wajibu wa mwajiri kutoa mkataba pale tu mfanyakazi anapokuwa ameanza ajira.
Ni madhara gani ambayo yanaweza kumkuta mwajiriwa ambaye hana mkataba akiwa anaendelea na kazi yake?
Kimsingi mkataba unapaswa kuwa na maandishi ili kuepuka matatizo yanayoweza kujitokeza mbele kule. Lakini pia sheria ya taasisi za kazi sura ya 300 pia imetoa maelekezo kwamba imeleta kitu kinachoweza kubishaniwa kwamba ni nani mwajiriwa kwenye sheria hiyo. Lakini ni vyema zaidi kuwa na mkataba wa maandishi kwa sababu unalinda haki zako za pande zote mbili, haki ya mwajiri na haki ya mwajiriwa. Hata panapotokea jambo lolote linaloweza kujitokeza wakati yuko kwenye ajira yake, basi mara nyingi watu wanarejea kwenye vifungu vilivyokuwepo kwenye ule mkataba. Kwa hiyo madhara yake ya kutokuwa na mkataba ni makubwa, ni makubwa sana, kwa sababu tusisubiri mpaka kwenda kubishana kwenye jambo ambalo linaweza kubishaniwa kwenye sheria za taasisi za kazi, wakati tuna uwezo wa kulirekebisha huku huku mapema pale mtu anapoanza ajira yake akapewa mkataba wake, ukaeleza mwanzo wako ni hapa, unaishia pale, kazi zako ni moja mbili tatu, mshahara wako ni huu na huu na huu. Kwa hiyo ni vyema sana, kuna madhara ni makubwa pale mtu anapokuwa kufanya kazi pasipokuwa na mkataba, madhara yake ni makubwa kidogo.
Ukiwa kama mdau na mbobevu kwenye masuala ya mikataba, unawashauri nini sasa waajiriwa na waajiri kuhusu swala la mkataba?
Kimsingi ninawashauri waajiri na waajiriwa kwamba ni vyema na ni matakwa ya kisheria pale mwajiri anapompata mfanyakazi au mfanyakazi anapokuwa amempata mwajiri au ajira, basi kuwa na mkataba pale tu wanapokuwa ameanza ajira yake, wakiwa wameweka misingi ya hayo makubaliano kwamba tunakubaliana katika hiki na hiki na hiki. Kwa hiyo ni vyema sana na ni takwa la kisheria kuwa na mkataba baina ya mwajiri na mwajiriwa.
Je, mwajiriwa anaruhusiwa kubaki na nakala ya mkataba?
Kwa kuwa mkataba ni makubaliano baina ya pande moja, mbili au tatu, ni wajibu kila upande kuwa na nakala ya mkataba, kwa sababu mkataba ule ndio unaokupa vitu na ndio mlivyokubaliana kwamba hiki kinafanywa hivi hivi na vile, hiki kinasimamiwa katika msingi huu na msingi huu na msingi huu. Kwa hiyo kila upande unapashwa kwa mujibu wa utaratibu na sheria tu, kila upande uwe na kopi au nakala ya ule mkataba kwa dhana ya utekelezaji. Ni makosa sana yanafanyika kwenye eneo hili la usafirishaji, hasa wafanyakazi wanyonge hawa wanasaini mkataba bila kupewa hiyo kopi. Kimsingi sio utaratibu. Utaratibu saini kopi mbili, moja ya mwajiri, moja nakala ni ya kwako. Ndio utaratibu wa kisheria.
Kushukuru afisa sheria wa CHAWAMATA kwa kutukubalia kufanya kipindi na sisi. Pia ulikuwa nami Gift Peter Mushi, nyuma ya kamera yupo Nasa Dickson, pia Tilumanya Robert. Asante, usisahau kutufuatilia vipindi vijavyo.